Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaelezana Suratul Qadr na faida yake kupitia ulama waliopita wanasemaje kuhusiana na Suratul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Asema qala baadhi al-arifina, wamesema baadhi ya wanaojua katika maulama, ala uallimuka ismullahi al-azam, je, nikufundishe jina la Mwenyezi Mungu lililokuwa bora, lililokuwa tukufu? Qala, mmoja akasema bala, ndiyo nifundishe. Qala al-arifina, wa ulama wakasema iqra'u ummul Qur'ani, kaa kitako soma mama Qur'ani, yani Suratul Fatiha mara moja, wasamadi nasoma qul huwallahu ahad mara moja, wa ayatul kursiyu na kisha soma ayatul kursiyu mara moja, wa Suratul Qadr kisha soma na hii inna anzalnahu fi lailatul qadr mara moja. Mtume anasema ukimaliza kusoma sura hizo, Al-Fatiha moja, qul huwallahu ahad moja, ayatul kursiyu moja, inna anzalnahu moja, sura nne hizi mtu anasema ukimaliza kusoma, thumma istaqbalu alqiblata, kisha elekea kibla, wad'u bima shi'ta, ukishaelekea kibla omba dua yako yoyote unayotaka kwa Allah. Baada ya kusoma sura hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istajaba Allahu du'aaka, dua zako zote Allah anazijibu. Tia udhu wako vizuri, kisha elekea kibla, kisha soma sura hizi, Alhamdu mara moja, Qul huwallahu ahad mara moja, Ayatul Kursiyu mara moja, inna anzalnahu mara moja. Sura nne hizi wanasema ulama, ukizisoma halafu ukaelekea kibla ukaomba dua zako baada ya kuzisoma hizi sura, basi istajaba Allahu duaahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua zako zote anazijibu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi, atukubalie dua zetu, na wewe unayonisikiliza Allah pia akukubalie dua zako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.